Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuona Dar es Salaam kama mji wa kibiashara unaunganishwa kupitia Morogoro na makao makuu ya nchi. Kwa tuko kwenye mipango ya kujenga barabara ya mwendokasi expressway ambayo itakuwa inatoka Kibaha ambako mwendokasi, barabara ya mwendokasi imeishia kutoka Kimara kuja Kibaha. Kwenye mipango ya serikali tunataka tujenge barabara ya mwendokasi kuanzia Kibaha, Chalinze, Morogoro mpaka makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa vile mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati kwenye kilimo, maelekezo yake ya Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuiunganisha Morogoro na dunia kwa kuboresha miundombinu ya barabara. Mkoa wa Morogoro sio kilimo peke yake, lakini hata kwenye utalii potential ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaenda baada ya kuzunguka na wewe, tutakaa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii ili mipango yetu, yani lazima barabara na mipango yetu na mipango ambayo iko upande wa Wizara ya Maliasili na Utalii tusomane. Watalii au wawe ni wa ndani wawe ni wa nje wanahitaji kwenda kwenye mbuga, lazima wapate barabara na mawasiliano ya barabara ya uhakika. Kwa haya yote tunaenda kujipanga nayo. Tuhakikishe Mikumi inafikika, tuhakikishe Udzungwa inafikika, tuhakikishe na mbuga mpya ya Mwalimu Nyerere inafikika. Naona Morogoro ya kesho ni Morogoro ambayo imekaa kimkakati na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kuboresha miundombinu ili mkoa huu uzidi kuwa ni mkoa wa kimkakati katika kuendelea kusaidia uchumi wa nchi kupitia kilimo.
Na lengo letu ni kuifanya Morogoro iwe alternative destination and a cheaper destination. Sure. What happens, Mheshimiwa Waziri, as you know, mimi ni mdau wa utalii, balozi wa utalii. Sasa I can tell you, kwa mfano mji wa Karatu. Karatu ni mji kwa sababu ya Ngorongoro. Maana inazunguka Serengeti. Waswahili nendeni mkainvest nje. Alafu mtabeba hawa watalii wenu wa dola 20, 50 wengi tu, ambao ukisema dola 50 kwa chumba, mtalii anaona so cheap. Lakini dola 50 ukigeuza ni shilingi 120,000. Hoteli ngapi tunachaji 120,000? Chache sana. Kwa hiyo mheshimiwa, ukiangalia economics zake, infrastructure, wewe ukitufungulia hizi barabara pale Kisaki tunaugeuza unakuwa mji wa kitalii ndani ya mwaka mmoja. Waswahili wote hao wote wenye vihela hela walioficha ficha hela wanakwenda kujenga pale.